In Christ Jesus.
Neno abarikiwe yule ambaye Mungu abarikiwe ambaye ametubariki katika ndani ya Yesu Kristo.
We are blessed.
Tumebarikiwa.
But the issue is this.
Lakini jambo ni hili.
In order to see this blessing to come to the reality, we need to focus.
Ili uone baraka zikija, lazima uwe na maono.
We need to focus.
Lazima tuwe na maono.
God told Abraham to open his eyes.
Mungu akaita Abraham akafungua macho yake.
He told Abraham, see in the west, in the south, in the east, and wherever.
Akamwambia, angalia Abraham, kusini, magharibi, mashariki na magharibi.
Hallelujah.
Amen.
If you think I'm talking about this physical eyes, then you miss my message.
Ikiwa unafikiri nazungumza macho haya, umepoteza ujumbe.
I'm far from there. I'm speaking about spiritual vision.
Nazungumza kiroho.
Amen.
Amen.
Spiritual eyes.
Macho ya kiroho.
That we need to see far.
Ya kwamba lazima uone mbali.
That we need to focus.
Lazima uwe na mwelekeo.
And that we need to do our best to pursue our God until we see it coming to the reality.
Ya kwamba tunafanya tunaweza ili tukaweza kufaulu yale ambayo tunaona yaje yapite.
And once we are connected with God, nothing else matters.
Na ikiwa tukiunganisha na Mungu,
You're going to succeed.
hakuna chochote kinachokusumbua katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Lift up your hand and say, I'm going to succeed.
Hebu inua mkono sema utafaulu.
The best is on my ways.
Sema utafaulu katika njia zangu.
The best are on my ways.
Mambo mazuri katika njia zangu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Amen.
Amen.
Now today my topic is God, your vision and your relationship.
Leo somo langu ni Mungu na maono na uhusiano wako.
Amen, amen, amen.
Amen.
God, your vision and your relationship.
Mungu na maono yako na uhusiano wako.
Amen.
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 Because all the times when God want to bless you,
Kwa sababu kila wakati Mungu akitaka kukubariki,
all the time when God want to bring you to another dimension,
wakati Mungu anataka kwenda katika hatua nyingine,
you will find that there's something we call challenges.
utaona kwamba kuna mambo ambayo yatakutatiza,
They will not miss. They will be there.
hayatakosa, yako pale.
But what do you need to do?
Lakini unahitaji kufanya nini?
Are you going to give up?
Utakata tamaa?
Are you going to stop? You don't need to do that.
Utasimama? Hautaki kufanya hivyo.
You need to know what to do.
Lazima ujue utafanya nini.
Now, as I'm teaching today, the Holy Spirit will help you to understand that you are more than conqueror.
Ninapokufundisha leo, Roho wa Bwana atakusaidia kuelewa hiyo. Wewe ni zaidi ya mshindi.
You are more than conqueror.
Wewe ni zaidi ya mshindi.
What you need to know, you need only to stand firm and to say, yes, God is
Unataka ujue. Tunataka usimame wima. Simama imara, sema Mungu yuko upande wangu.
on my side.
Yes.
I'm going to succeed.
Lazima nishinde.
Hallelujah.
Amen.
I can't hear you. Hallelujah.
Amen.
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 Yeah, there must be fire in the house of God.
Lazima kuwe na moto katika nyumba ya Bwana.
And when the fire comes, the enemy flee away.
Wakati moto unaingia, shetani kanamenya woo.
Amen.
Amen.
Now let us go to Proverbs.
Hebu tuingie kitabu cha Zaburi.
Proverbs, Mithali 29:21.
Oh, Mithali 29:21.
Amen.
Amen.
Proverbs 29:21.
Mithali 29
As usual, when I teach, we're going to have more time to read and read and read, and this is good for you and for me.
mstari wa 21. Kwa kawaida ninapofundisha tunakuwa wakati wa kusoma na kusoma na kusoma.
Amen.
Amen.
Proverbs 29.
Mithali 29 aya ya 21. Agano la Kale wapendwa.
Sorry, this is the exact target of the enemy. Proverbs 19:21, not 21.
Oh.
19:21.
Methali 19 aya ya 21.
Yeah, 21. Amen.
19.
Now, this is what the Bible says.
Hivi ni Biblia inasema.
The Bible says, many are the plans in a man's heart, but it is the Lord's purpose that prevails.
Biblia inasema wengi wanapanga katika mioyo yao, lakini lengo la Bwana ndilo hutimilika.
In man's heart, there are so many plans.
Katika mioyo ya mwanadamu kuna mipango mingi.
And virtually every January when we start a new year,
Kila wakati tunapoanza Januari mwaka mpya,
people start put the program on the papers.
watu wanaanza kuweka mipango kwa makaratasi.
In this year, I have to do this.
Na mwaka huu nitafanya hivi.
In this year, I have to do this.
Mwaka huu nitafanya kile.
If God help me, I'm going to do this.
Ikiwa Mungu atanisaidia nafanya kile.
There are so many plans.
Kuna mipango mingi sana.
Call it project, call it program, call it plan.
Inaitwa mipango, inaitwa miradi.
There are so many.